Tumerejea katika recap ya mwisho kwa sasa. Kuna zingine zitakuja tena, lakini leo tunatoa orodha ya wasanii waliofanya vizuri zaidi mwaka huu 2020. Na hii ni ya mwisho kwa leo na ni makundi kama kawaida: Frederick Bundala, Skywalker, Esco pamoja na Chris Favors. Nafasi ya tano, hatuna makundi mengi sana.
Yes.
Yeah.
Okay. Namba tano ni Weusi, walianza na Interlude Nyeusi ambayo ilitoka Julai 2, alafu wakaja na mpya sasa hivi inaitwa Mbupu ambayo ilitoka Disemba 22 na jumla ya views ni 412,000. Unakumbuka Interlude Nyeusi ilisababisha
Bifu nzito.
mtikisiko
Bifu nzito.
Baragumu.
eh?
Yeah.
Baragumu.
Yeah, kwa sababu wanasema shots zilikuwa fired kwa rivals wao sasa ambao ni kina Nikki Mbishi wale na nini nini, ambao ni Kikosi Kazi hicho kikaja.
Yeah. Ah.
Lakini umegundua kwenye Mbupu hii ngoma yao ya pili mpya sasa hivi, hebu sikiliza verse ya Joh Makini pale mwanzoni, ile hasira ya delivery ambayo ameitoa,
Noma. Yeah. Yeah.
Yeah.
watu wakiwa wana rap kwa hisia na vitu ambavyo vinawahusu na ni true story, inakuwa nzuri sana yani.
Inakuwa nzuri sana. Yeah, sure.
I think hiyo ndo dhana halisi ya hip hop,
Yeah.
Yeah.
kwa maana kwamba kuelezea vile ambavyo unajisikia,
Yeah.
Yeah.
either kuhusu jamii ama kuhusu chochote kile.
Yeah, sure.
Unaongea, una speak kile ambacho unakihisi. Ndio maana ukaita mzigo kufoka foka, au sio?
Yeah.
Kwa sababu kufoka sio kuelewana ama tunapiga story ama kubembeleza. Just hivyo tuone hizo hasira ama feelings zinaonekana humo ndani.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana unaona hata verse ya Joe ni noma sana kwenye Mbupu kwa sababu hiyo.
Sana sana.
Yaani unaona kabisa, yani kakamua una ule unyama. Mimi siku ya kwanza imetoka na sikiza nikasema okay, Joh Makini.
Sikia
Oh, this is yeah.
Na uhalisia.
Joe haja rap muda mrefu sana hivi.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo noma sana.
Yeah.
Of course wote ni ma legend hawa Wakongwe. Joh Makini ni rapper muda mrefu sana.
Sana.
Yeah.
Ashafanya mengi sana kwenye industry. Kwa hiyo unaona tu ni kuendelea tu kuitunza ile legacy yake, lakini kuendelea kwamba kuhakikisha kwamba anaenda sawa na hiki kizazi cha sasa hivi, which ameweza kuprove hilo na yuko sawa kabisa.
Yeah.
Na tunajivunia uwepo wao kama Weusi kwa sababu yamekuja makundi mengi sana yamevunjika, lakini wao tunaona wana muda mrefu bado wapo na wanatoa kazi nzuri. Kwa hiyo mimi napenda kuona uwepo wao.
Yeah. Yeah, shout out sana. Na ukiangalia hata views, ukiangalia Weusi huwa hawapati views nyingi kwa haraka haraka.
Yeah.
Lakini hii ya sasa naona zinakimbia sana.
Yeah.
Yeah, sure.
So baada ya muda fulani itakuwa moja kati ya video zao zitakapata views nyingi sana, na itawapa pia sign watu wanataka nini,
Nyingi, yeah.
Yeah,
Yeah.
si ndio?
kabisa.
Yes. Namba 4, rivals wao Kikosi Kazi. By the way, wameachia ngoma yao mpya inaitwaje ile Mamelodi, eh?
Mamelodi akiwa
Mamelodi.
Mamelodi ni mpya sana ambayo imetoka Jumapili hii tunaozungumza hapa.
amemshirikisha Gosby.
Lakini huko nyuma walianza kwa kujibu ile interlude ya Weusi ambapo walitoa track inayoitwa Kazini. Disi sana, na wakaiandika kabisa Weusi diss.
This track
Yeah.
Yeah, yani ni mwanzo mwisho, na hii ikatengeneza tension kubwa zaidi kati ya hivyo vikundi. Kikosi Kazi wakaja tena na Sala, wakabadilika sasa, wakaja na Fanya Wewe, wakaja na Anthem wamemshirikisha Chibwa, wakaja kuachia hivi karibuni tu hapa ambayo ni Miss 2020 wakielezea mwaka huu ulivyokuwa na majanga,
Miss 2020.
Yeah.
alafu sasa hivi ndo wameachia mpya kabisa Disemba 27 inayoitwa Mamelodi, wamemshirikisha Gosby.
Gosby.
Lakini kwa sababu hii ni mpya sana, tutajumuisha hii, tuseme hizi ambazo zimetoka ni views 600,000 na 88,000. Kwa hiyo unaweza ukasema labda approximation labda 700,000.
Yeah.
Yeah.
Kwanza mimi nishukuru ile interlude ya Weusi kwa sababu ile ndo kama imezaa Kikosi Kazi.
Yeah.
Yaani imefanya wale jamaa wakaungana kwa sababu walikuwepo pamoja, ila kila mtu anafanya kazi kimpango wake. Though Tamaduni Music ilikuwepo na nini, ila haikuwa na power kama ile ambayo tunaiona sasa hivi kupitia Kikosi Kazi. Kikosi Kazi ipo ndani ya Tamaduni, ila wao wenyewe unaona the way ambavyo wako powerful sana sasa hivi.
Na yote hii imetokana na ile interlude wote baada ya kutaka kujibu ile ikabidi waungane sasa.
No, walisema kwamba ile ili trigger watoe mapema.
Yeah.
Wao walikuwepo zamani, Kikosi Kazi
Wale mikakati ilikuwepo, yeah.
Yeah.
ilikuwepo,
Okay.
Kwa hiyo iliwa boost.
lakini baada ya ile interlude kutoka ikawa imewaongezea
Imeamsha hasira.
Amsha hasira.
watoe
Yes.
Yeah.
kwa hiyo ilikuwa ina impact.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo interlude imeleta hiyo impact.
Yeah. Yeah, imewapush.
Yeah. So nimekuwa nasema siku zote hawa jamaa, angalia sasa walivyokutana pamoja ambao kama Kikosi Kazi, speed ya ufanyaji kazi imekuwa ni kubwa sana.
Yeah.
Hawapi time mashabiki, wanatoa ngoma zingine, alafu yote ni mawe. Unajua mnavyokuwa watu wengi, mawazo yanakuwa tofauti tofauti.
Yeah, sure.
Hamwezi mkatengeneza kitu kibaya siku zote. Ngoma zao zote za Kikosi Kazi, anzia kwenye diss track, walichakaza mbaya sana pale.
Yeah.
Waliua kiukweli. Kwa watu ambao wamesikiliza ile ngoma watakuwa wanaelewa kile ambacho walikifanya. Wakaja wakatoa ngoma zingine hapa katikati mpaka Miss 2020 ambayo tumesema ni ya mwisho, achana hii mpya.
Yeah.
Zote ni za moto na zimekuwa zikifanya vizuri. So naona kabisa akiwa powerful kwa maana ya kuungana, tofauti na vile ambavyo Nikki angefanya kivyake, Stereo angefanya kivyake, P Mawenge angefanya kivyake, kuna nani Zaidi angefanya peke yake. Wakiwa pamoja naona kabisa kuna ile nguvu kubwa ambayo inaonekana. So natamani kuiona Kikosi Kazi ikiendelea kwa hivi pamoja na waondoe ile mitazamo ya kutaka sijui Nikki naye sasa hivi ni muda wake afanye nini. Wakikazia humu humu, trust me, mwaka 2021 utakuwa ni mwaka heavy sana kwenye upande wa hip hop kwa uwepo wa Kikosi Kazi. Huu mwaka umekuwa ni mzuri, wamemaliza vizuri sana.
Sana sana sana.
Kwa sababu ni kama imeanzia katikati ama mwishoni mwishoni mwa mwaka hivi. Haina muda mrefu Kikosi Kazi.
Yeah.
Kwa hiyo ndani ya muda mfupi tayari washafanya mabalaa makubwa sana. So imagine mwaka huu 2021 wakaenda na speed hii ambayo wameanza nayo, itakuwa ni kitu kingine noma kabisa.
Unajua kuna watu ambao walikuwa wanapenda kuona collabo, labda unamsikia One, unamsikia Nikki Mbishi wakiwa pamoja kwenye ngoma ile michano. Mimi binafsi nilikuwa na enjoy kusikia kwamba labda mwezi ujao kuna ngoma inakuja ndani yuko Azma, yupo Nikki Mbishi, labda yupo na One. Na kusikia hao jamaa watakamiana sana humo ndani. Ile michano zile, yani hivyo unajua. So unapoona sasa leo watu wameungana pamoja, umeona kina Zaid nani, ni kama kundi ambapo wanatoa ngoma back to back. Na baada ya kutoa ngoma ya kwanza hiyo diss track, watu walihisi pengine labda hii itakuwa wameifanya tu kuwajibu weusi, alafu baada ya hapo itakuwa hakuna tena. Wakawa wanaomba kwamba wanatamani kuona wakiendelea kusikiliza ngoma za hawa jamaa, lakini kumbe tayari mipango ilikuwepo tangu zamani kama kundi kuachia kazi. Sema baada ya kuachia hiyo kazi ya kwanza wamekuwa na mfululizo huo na tayari mtaa umeshawaelewa, na jinsi pia ambavyo wanatoa maudhui yao kwa jamii, mtu ukisikiliza unapata kitu kizuri sana. Na mimi nafurahi kuona makundi kama haya yakiwepo, kwa sababu zamani yalikuwepo makundi, yalikuja TMK sijui nani, yakaja yakavunjika, ikawa ni shida sana. So wadau wa muziki na mashabiki pia wanapenda sana kuona ndio tusikie wasanii mmoja mmoja, lakini pia kuna raha ya kusikia kundi wakiachia ngoma pamoja. So mimi nafurahi sana uwepo wa Kikosi Kazi, na naamini pia kwa mwaka ujao kuna makubwa ambayo tutasikia kutoka kwao.
Na kuna vitu viwili vikubwa wamevibadilisha. Kwanza, walipokuwa Tamaduni Music watu walikuwa wamewalabel kama waimbaji wa ngumu kumeza, zile ngoma ngumu ngumu, lakini wame to prove wrong kwa kuachia ngoma laini trap kama hii ya mwisho
Yeah. Yeah.
Yeah.
kidogo na ulainishi, ndio maana wamemchukua mpaka Ngosby
Gosby.
Yeah.
kupiga chorus. Lakini new iliyotoka wamemshirikisha Kita the Pro ambaye ndio producer. Angalia ile R&B, nakumbuka P Funk alisema
Noma sana.
Yeah.
inampa vibes za mwaka 90, chorus kali kweli kweli.
Kabisa. Yeah.
Lakini pia hata ile ya Sala pia walivyoimba kama trap fulani hivi
Kali sana ile.
Yeah.
imetulia sana. Lakini kingine cha pili ni video. Unaona ambavyo wanafanya video nzuri, kwa sababu wana hip hop huko nyuma walikuwa wanaburuzwa sana kwenye upande wa video.
Nzuri, yeah. Yeah.
Nikki Mbishi mfano mzuri.
Yes. Hakuwa na video nzuri kihivyo,
Mimi video zake wale zilikuwa zinaniboa sana.
Yeah.
lakini angalia video za Kikosi Kazi, video nzuri, wameinvest.
Yeah.
Naona kabisa kwamba wamedhamiria kufanya kazi.
Yeah.
So shout out sana kwa Kikosi Kazi kwa kazi hiyo. Nafasi ya tatu ni Navy Kenzo, waliachia Why Now. Wakaachia na inaitwa Only One ambao wamemshirikisha King Promise mwaka huu 2020 kutoka katika album yao ya A Story from the African
From the African Mob. Story of the African Mob.
Story of the African Mob, yeah.
African Mob, yeah.
Views 958,000. And kwa wale ambao wamebahatika, si tulipata bahati ya kwenda kufanya Chill na Sky. And by the way, kama hufahamu kwamba Ninapokuwa nafanya Chill na Sky, crew nzima inakuwepo. Chris anakuwaga ni mtu wa sound, unaona, alafu Esco ndio cameraman wetu, au sio?
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo wao wanakuwepo. Hicho ndicho ukijui. Yaani watu wengine huwafahamu kabisa ambao wanakuwa behind the scene, lakini kwa upande wa kamera mdogo wangu hapa anashikilia hiyo. Kwa hiyo huwa tunaenda pamoja.
Yeah.
Yeah.
So siku tumeenda kuongea na Navy Kenzo nyumbani kwao, mliona mazungumzo ya off record, yale ambayo hayakuwa kwenye kamera, yalivyoonyesha hawa jamaa walivyo na mipango na mikakati.
Yeah.
Kabisa, kabisa.
Ni noma.
Unaona eh?
Ni noma.
Na kuna vitu vingi ambavyo inawezekana wanavijua, sijui kama wasanii wengine nao wanayafahamu, ila kwa kile ambacho wametuambia ile siku, unaona kabisa wako mbele sana. Yaani wao wamejiongeza sana sana, na
Ni noma.
Yeah.
pengine watu wataanza kuona hiyo impact miaka hivi karibuni, kwa sababu kwa mikakati ambayo tumeisikia na the way ambavyo wao wenyewe wanajaribu sasa kujitanua kama Navy Kenzo, unaona kabisa kwamba tutakuja kuzungumza na Navy Kenzo ikiwa katika level zingine muda sio mrefu sana, kwa sababu sasa hivi huoni wakiwa kwenye interviews sana, hawafanyi sana interviews, sijui promotion nini no, lakini album tu ya Story of the African Mob imepata streams zaidi ya milioni 5.
Yeah. Hawafanyi. Hawafanyi. Mobo yao.
Waliweka hiyo kama mwezi umepita bila promo yoyote kubwa ile.
Yeah.
Watu wenyewe tu mashabiki kwa love yao wameenda huko kutazama. So kuna namna ambayo wao wenyewe sasa hivi wameamua, wameona kuna uwezekano wa kuiendesha game yao kwa vile ambavyo watapata nafasi zingine kubwa zaidi, mashavu mengine makubwa. So I can't wait. Na kwa mashabiki wa Navy Kenzo pia na mashabiki wa muziki wa Bongo, of course, tuwaangalie hawa jamaa kwa jicho la tatu, kwa sababu kwenye miaka muda sio mrefu tutakuja kuzungumza na Navy Kenzo wakiwa katika level zingine ambazo pengine waliolala hawakutegemea kama Navy Kenzo inaweza kafika huko.
Yeah, kwa sababu kwanza ni miongoni mwa makundi makubwa Afrika.
Yeah.
Yaani si tu kwamba eti mwachukulie poa, ni miongoni mwa makundi makubwa Afrika. Kwa hiyo lazima kwa ukubwa ambao wako nao kwenye sanaa lazima wafanye mipango mikubwa. Na nimependa pale kwao kuna ofisi moja kali sana pale. Yaani wafanye kazi kimasiara masiara. Yaani kuna ofisi kali lakini pia kuna studio ya kueleweka.
Wamejipanga wale.
So makubwa yakija kwa upande wao mimi sishangae, kwa sababu ni watu ambao wanaelewa wanafanya nini. Mziki washaujua. Yaani mziki wao, biashara yao ya mziki wameshaijua tayari. Hawana promo kubwa sana, wanaachia kazi na zinaenda. So mimi najivunia uwepo wao.
Na hawana njaa hawa.
Yeah.
Yeah, kabisa.
Walikataa mkwanja mrefu sana kutoka Universal Music Group.
Yeah.
Wakasema hatuzitaki hizo, mtatubana, wacha tupambane sisi wenyewe.
Yeah, kabisa.
Lakini kingine, unajua Navy Kenzo Academy imetoa wachezaji watatu kwenda timu ya taifa under 16,
Yeah, yeah.
See.
something like that. Yeah. Kwa hiyo wamewekeza kwenye vitu vya tofauti tofauti, achilia mbali muziki, biashara anazozifanya
Yeah.
Aika.
Aika.
Aika na nini. Kwa hiyo they are good.
Kabisa.
Hawa watu wa pili hawa wengi wanaweza kawa hawafahamu power yao. Mabantu. Mabantu bwana wanafanya vizuri sana.
Sana.
Walianza na No Love No Stress mwaka huu mwanzoni kabisa Februari, wakaja na Young Lunya na Mon Central Zone, hii ni kama new version walisema, alafu wakafanya Happy Birthday, wakaja kufanya sponsor, na mwisho hapa wamefanya na Wakera. Jumla ya views 1,300,000.
Mabantu ni wasanii ambao huwezi, yani watu wengi maybe hawajafahamu vizuri, lakini wanalia sana mtaani. Ngoma zao zinasikilizwa sana. Hiyo sponsor niachie mai wangu.
Yeah.
Ukisikia unaweza kadhani ni ngoma ya Kenya.
Oh, kwa nini?
Okay.
Kuna mtu nimekutana naye siku moja, ninaambia ni Mabantu wa Tanzania, akawa nielewa Tanzania vipi? Yaani akili yake ana hiyo ngoma na anaipenda, inasikia kila siku.
Yeah.
Lakini anajua jamaa labda ni wa Kenya. Hawa jamaa ni wa Tanzania na muziki wao wanafanya ni noma kweli.
Yeah.
Yaani muziki fulani ambao kwa kweli ni Beli 9 nafikiri aliongea hiyo kitu akasema sasa hivi kama hizi trend kidogo zimeathiri watu, yani kuna watu ndio wapewe hizo nafasi ila hawapati. Mfano mzuri Mabantu. Mabantu wanasikika sana huko, yani mitaa inawacheza kweli kweli. Lakini huoni pengine wakipata hizo spotlight kwa sababu pengine hawana matukio ya kuzungumza na vitu vingine.
Yeah.
Lakini hawa jamaa ni noma. Yani wana nyimbo kali sana.
Wana nyimbo nzuri.
Yani wana muziki fulani ambao wanaufanya umepata nafasi kubwa ya kupendwa. Hiyo sponsor ni ngoma maarufu.
Kosa na nchema wangu.
Yani hata hizo views na the way
Au inawakera.
Najua kuna watu wengi wanaujua huo wimbo ama washausikia, hawajui kama ni Mabantu.
ambavyo unaona, yeah, ni Mabantu, yes. Hiyo ni kweli kabisa.
Yeah.
Ukiona nyimbo inachezwa sana kwenye bajaji au kwenye si mabaa si wapi, jua ngoma ni kali.
Hiyo imetoka hiyo.
Hiyo ngoma jua ni kali. Yaani kipimo kizuri hawa jamaa bajaji na bodaboda.
Ukiona tu ngoma inapigwa sana kwa wale jamaa, jua hiyo ngoma ni kali. Na Mabantu, unajua kuna mtu atakayesema Mabantu wametoka jana au juzi. Hawa jamaa mimi nimeweza kuwasikia zamani, unajua zamani. Tangu nipo sijui shule ya msingi darasa la 7 sijui.
Haiwezi kuwa hivyo.
Haiwezi kuwa hivyo, wale wadogo bana.
Wameweza muziki wadogo.
Hata kama
Haiwezi kuwa hivyo.
Mimi nakwambia.
Hawezi kuwa
Yaani
mahesabu yako hayako
hivyo.
wameweza muziki.
sawa.
Hawezi kuwa hivyo. Labda hao jamaa wako wazee leo. Si
No.
Labda wewe umewafananisha.
wadogo. Utakuwa umewafananisha wewe.
Nafikiri no. Wameweza muziki maso 2009 2010.
Utakuwa umewafananisha Esco.
No. 2009 2009 wameweza, ngoja, Asem tukaja Slay.
Kuna interview nime Aslay muda muda kidogo.
Asa Slay na hao watoto hawa kina Mabantu. Kama sio sawa, hao walianza Mabantu kuliko Slay. Wa zamani sana wameweza muziki wadogo, yani walikuwa watoto wadogo.
Okay.
Wanaimba kitoto ilikuwa.
Unajua kwa nini nasema hivyo?
Eh.
Kuna interview nimeangalia walifanya na Lil Ommy, nafikiri kipindi yuko Times, ni ya mwaka jana. Wakawa wanaelezea ni stories zao zifu, yani hawana muda mrefu kwenye industry.
Yeah.
Yani ndio maana nasema wewe mahesabu yako utakuwa umechanganya.
Wewe umefananisha na watu wengine.
Mabantu so hawa mimi nawaambia.
Umewafananisha watu.
Sasa wao wanasema wameanza juzi.
Sasa unajua labda let's say zamani haikuwa ile
Yeah, yani sio muda mrefu hivyo.
Eh.
kwa ukubwa sana watu kuwafahamu, lakini of course labda nimesahau, lakini ni hawa hawa muda mrefu sana.
Alafu kwa ilivyokuwa zamani, unajua zamani YouTube ilikuwa haina power.
Yeah, haikuwa ya hamna, yeah.
Asilimia kubwa watu wanafuatilia kwenye TV.
So inawezekana uko sahihi.
So lazima wangekuwa, inawezekana kwa sahihi, lakini lazima wangepata kujulikana.
Yeah.
Yaani kama watu walikuwa na platform hizo kuonekana kwenye TV na nini nini.
Of course, yani watu kwa hawajui, lakini ile kuanza muziki tu ile kuonekana zamani kwenye TV Channel 10 wakati huo walikuwa wanapigwa sana.
Au jamaa?
Hawa hawa.
Okay.
Ilikuwa saa 2 kama somo.
I think majibu wanao wao wenyewe.
Yeah.
Nafikiri tunahitaji kufanya research kwenye hilo.
Tunahitaji kufanya research hiyo,
Kabisa.
Siamini.
Mimi nawaambia hiyo
tusiwape hiyo watu.
Yeah.
anaitwa nani, ilikuwa ni show ya Salama Msangi, sema Kilimdoe, walikuwa wanapigwa jamaa wadogo sana kipindi hicho.
Yeah. Okay.
Lakini sawa tuache. Mimi pia ni kwanza kubwa nimpongeze Lil Ommy. Lil Ommy ni mtu ambaye amewasaidia sana Mabantu. Amewashika mkono, amewasupport sana. Ni wasanii wake kwa asilimia kubwa, na hadi hapa alipofika wenyewe pia wanaelewa kwamba kama Tambwe ni mtu ambaye amesaidia sana mziki wao.
Okay.
Na mimi nafurahi kuona vijana kama hawa, kundi ambalo wanafanya vizuri sana, ngoma zao zinapendwa. Hongera sana kwao.
Wana potential kubwa sana, kwa hiyo media zote ziwape support, hasa hasa radio na TV, kwa sababu vijana wanaonekana wanapendwa na mtaani ngoma zao zinalia.
Yeah.
Nafasi ya kwanza si wengine, ladies and gentlemen, hawa ni watajwa ama nominees kwenye tuzo za mwaka ujao za MTV Mama, wanaitwa Rostam.
Yeah.
Wametajwa pia kuwania katika kipengele cha Best Group Africa, na namba pia zimewasupport kwa sababu ndio kundi ambalo limepata views nyingi sana.
Yeah. No.
Rostam walianza na Kaka Tuchati na wakaja na Watani wa Jadi wakimshirikisha Mr Blue. So far views ni zaidi ya milioni 4.7.
Kwenye ile takwimu ya ile iliyopita, recap iliyopita tulivyozungumza wana hip hop ambao wanaongoza kutoka ile tu numbers wao wenyewe, namba 1 yuko Stamina, namba 2 yuko Roma.
Yeah. Ndio hawa hawa wamejipanga.
So unaona wale wale tena huku kwenye makundi wameongoza kwa sababu wana huo mtaji, wanapendwa sana.
Yeah.
Na
Kabla hujaendelea kwenye kuna mtu amesoma bookkeeping hapa.
mimi nimesoma
Yeah,
Kuna ile mahesabu ya kikamwisho inaitwaje ile?
mahesabu ile,
Ledger book, yani kama vile mahesabu yanakaa sawa yani.
si unafunga ile mwisho.
Kuna jina lake fulani hivyo.
Mrefu sana, muda mrefu sana ise.
No, hapana, kuna jina jingine.
Si ile yani total ile amount inayofungwa chini pale.
Yani kwa mfano mkaguzi akija, ulivyoifunga ile hesabu yako iko sawa yani.
Yeah.
Yani yule zile namba zote zimekaa sawa, hakuna hakuna mieusho yote katikati.
Yeah.
Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba kwenye ile list ya wana hip hop, Roma, Stamina wa kwanza, alafu Roma wa pili, then kwenye groups Rostam mwenyewe. Kwa hiyo unaona ambavyo imekwenda sawa.
Rostam, yeah. Imeenda sawa, yes.
Yeah.
Kabisa.
unasema
Ulikuwa unaendelea Chris.
Yeah, so nasema kwamba hawa jamaa tayari wameshakuwa na huo mtaji na unaona kabisa wakikutana pamoja kwenye ngoma zao za pamoja ni kama wanaunganisha sasa hizo nguvu zao, kwa sababu Roma peke yake anafanya vizuri, Stamina peke yake anafanya vizuri.
Yeah. Vizuri.
So wakikutana wawili ndio inakuwa noma mara mbili.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo nadhani walijielewa, ingawa zamani walikuwa wanalikataa Rostam sio kundi. Na shangaa Roma sasa kaja kukubali, kwa sababu before walikuwa wanasema no, sisi sio kundi.
Yeah.
Yaani hatutaki tuitwe kama kundi, sijui Rostam.
Haepukiki hiyo.
Kwa hiyo hiyo huwezi ukaiepuka. Na nimeona hata juzi walivyokuwa nominated kwenye tuzo za MTV, Roma mwenyewe ameikubali. So tayari ni kundi ambalo maybe hawajataka kulirasimisha ama sio rasmi, lakini inavyoonekana tayari lipo kama kundi.
Na unaona kweli ambavyo wamekuwa wakifanya vizuri. Kuwa nominated kwenye tuzo za MTV ni kama wamewatoa wana hip hop kimasomaso tunasema.
Kabisa kabisa.
Baada ya ukame wa muda mrefu sana wana hip hop kukosekana, ni Rosa kidogo tumemwona akienda mara, mara chache, lakini wao kama Rostam sasa hivi wamekuwa nominated kwenye tuzo za MTV ambazo zilisimama kwa muda, zimerudi sasa hivi tayari na wao wapo. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwao na wao wana hiyo potential kubwa sana.
Yeah.
Wanasema Roma na Stamina ni kama mchanganyiko wa juisi ya ukwaju na juisi ya embe. Yaani ukizichanganya pamoja ule mchanganyiko, yaani ukienda kununua juisi, chukua juisi ya ukwaju afu mix na juisi ya embe.
Sijawahi test hiyo.
Fanya hicho kitu. Yaani ule mchanganyiko wake noma sana.
Wewe usije ukatengeneza bomu alafu tu bana
Usitaka kuwaponza huyu tumbo lake. Tumbo lake jalala.
manake bana bomu huyu.
Jalala tumbo lake anaita mwenyewe jalala.
Kwa sababu hiyo mixer hiyo sijaiona.
Kabisa. Mix ya juisi ya embe na ukwaju.
Acha kutilia hata mabovu.
Yaani ukwaju, yaani juisi ya ukwaju, juisi pekee ambayo unaweza ukaimix nayo ni embe.
Ah, hilo boko mwanangu.
Yaani ndio zinaendana.
Ah, embe naenda na passion bwana.
Kwa sababu kama ukwaju sasa hiyo ina mix yake.
Yeah.
Kwa hiyo sikia nikwambie, yaani ukwaju lazima apate mwenzake kwa kumchanganyia.
Huyu vitu wanavyokula vieleweki bwana.
Kwa hiyo ukwaju mwenzake ni embe. Kuna ule uchachu fulani, uchachu fulani wa kuwepo hivi.
Okay.
Kwa hiyo Roma na Stamina ni ukwaju na embe umezichanganya hapo.
Okay, sawa.
Na nimegundua kitu kimoja, makundi ambayo yanaundwa kwa collab tu ya kwanza, labda tu walikuwa wafikirii kufanya kuunda kundi, wakafanya ngoma alafu katokea tu watu wakawaelewa, yanakuwa yana nguvu sana.
Yeah. Chemistry tu fulani. Yeah.
Mfano unaona jinsi ambavyo Moni na Country walivyofanya ngoma yao ya kwanza ile ile, watu wakaelewa Moko. Kwa hiyo ikawa ni kundi ambalo tayari hata mtaa wale tu wasanii wenyewe wamefanyaje, wamekuja wameiva na ngoma zikawa zinapendwa mtaani. Kwa hata kwa Roma na Stamina vile vile unaona kabisa jinsi ambavyo watu waliwaelewa ule muunganiko wao. Kwa hiyo leo naona kwenye tuzo kama hizo wamechaguliwa kugombania kwa sababu ya kazi, lakini pia unaona nguvu yao ambayo wako nayo. Mimi nawaombea sana na tuzidi kupiga kura iwe ni kundi la kwanza kuchukua tuzo kutoka Bongo.
Kutoka Bongo. Yeah.
Yeah.
Big up sana kwa Rostam, kwa kundi ambalo limefanya vizuri zaidi hapa Tanzania mwaka 2020, na ina make sense kwa nini wametajwa kuwania tuzo za MTV Mama 2021.
Yeah.
Sasa tumeishia hapo kwa leo. Tutaendelea na recaps zingine ambazo zitakuwa ni za general. Tutaongea kuhusu muziki, vitu gani ambavyo vimedisappoint, challenges, wapi wanakosea wasanii na nini. Hizo zitakuijia siku nyingine, lakini sasa hivi tumekuletea orodha hii ili uweze kujua 2020 wasanii gani wamefanya vizuri sana. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, Chris Favors pamoja na Esca Donald. Mna lolote la kumalizia guys kabla ya sign out?
Tuseme tu Merry Christmas kwa mashabiki wote wa SNS na tuwatakie heri vile vile ya mwaka mpya kwa sababu ndo kwanza 2020 tunaifunga. Yeah, najua kumekuwa na challenges nyingi, tumepitia mengi hapa katikati, lakini tunaomba kwamba mwaka 2021 uwe mwaka wa heri.
Yeah.
Nimekutana na katuni moja, jamaa yani wamechukua zile numbers 2020 alafu kwenye yale masifuri sifuri inaonekana virus corona, yani virus corona ndo amekaa kwenye yale mazero, alafu jamaa anachoma na kisu yale masifuri sifuri kwamba anaua corona, mwakani tunaamka tuko fresh, 2021 hakuna corona. So let's hope for the best kwa mwakani na tuwaombee wenzetu wa mataifa mengine. Tunajua SNS iko duniani kote, sio? Kuna wengine sasa hivi yeah, mpo kwenye ma lockdown, inawezekana pengine maisha ndio hivyo tena.
Yeah, tuko na nyinyi guys.
Wengine wanapambana na masnow, corona mix au momo, kwa hiyo imekuwa ni noma kweli kweli. So yeah, you guys tunawaombea mrudi kwenye wahueni mapema iwezekanavyo na Mungu awabariki sana,
Tough year.
Mimi nina mawili hapa ambayo nafikiria nacheka sana.
au sio?
La kwanza, mlivyonikataa kwenye juisi ya embe na ukwaju.
Mbona unacheka cheka tu?
Hiyo boko hilo.
Ah, wewe muongo bwana.
Hiyo nishapiga sana. Lakini la pili kuhusu mwaka unaokuja 2021, nimeona picha moja ya imepostiwa ya mzungu mmoja amepigwa sana, yani macho yamekaa hivi, yani amevimba, bondia amepigwa.
Bondia.
Wanasema huyu jamaa alitumwa kwenda kuangalia mwaka ujao ukoje. Aliporudi sasa amerudi na manundu. Kwa hiyo ile picha tafsiri yake ni kwamba huo mwaka unaokuja ni noma. Vibonzo vya watu kwamba jamaa katumwa kauangalie mwaka ujao unakuaje.
Okay.
Aliporudi sasa usoni yani afai, amechakazwa yani amevimba kweli kweli yani. So tunaomba isiwe hivyo.
Au sio?
Kama ikiwa hivyo tutakuwa ni noma sasa.
Okay.
Yeah.
Si tuombe, tunaamini 2021 itakuwa ni mwaka mzuri, au sio bwana?
Yeah.
Yeah.
Utakuwa tofauti kidogo.
Sana.
Yeah.
So asante sana kwa kuwa nasi kwenye recap. Tukutane tena next time. Frederick Bundala, Skywalker, Esco pamoja na Chris Favors. Ciao.